Vizuri.
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Mbona leo begi moja? Begi mbona leo moja?
Begi moja, lingine waliiba.
Wengine wametuibia
Unajua baada ya kuona watu wana trendi sana, kuna mtu akapita nalo.
We, limeenda wapi?
Wakatuibia begi.
Ah, msiniambie.
Sisi nakwambia
Ila sasa lile begi wamesema limeonekana mpakani Tunduma.
lile
Limeonekana mpakani Tunduma.
okay, maana tulikuwa tushakata tiketi za kwenda Zambia, ukawa umeibiwa simu, begi, maana
Au mlivyoenda huko Zambia ndo mkaibiwa mkalisahau.
alivamiwa huyu.
Hamna, mimi nilivamiwa ujue. Na watu wasiojulikana walinivamia, lakini wakachukua na kibegi. Oh, kibegi hichi mimi naona itakuwa ni watani hao.
Pole sana.
Nimeshapoa bana.
Cha msingi uko hai.
Uhai.
Kibegi cha leo kina nini?
Begi bado lipo. Humu kuna vitu 24.
Hiki kibegi cha leo kinakwambia 2023 24. Hii ndo Simba ambayo imechanja mbuga mpaka Morocco. Morocco.
Huo mdoli.
Kuna mtoto hapa.
Huyu hapa ni Ally Kamwe.
Huyu Ally Kamwe.
Huyu Ally Kamwe.
Huyu Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Mbona mna balaa?
Tumempa jina, tumemwita Skudu Kagoma, anataka jina Ally
Huyu ni Ally Kamwe kwa sababu gani?
Ataka jina Ally Kamwe.
Kamwe.
Tumemwambia huyu ni Skudu Makudubela.
Kakataa.
Sasa wewe Skudu, ngoja ngoja, wajua tulianza vipi?
Tumempa jina la Skudu.
Tumwambia bwana Skudu hataki.
Skudu. Akagoma.
Tukaja tukasema basi wewe Max hataki.
Anaanguka, ukimwita Skudu anaanguka. Hataki.
Hataki.
Tukaja tukasema basi wewe Aziz Ki hataki.
Hataki.
Tukasema Ally Kamwe akapiga makofi
Akapiga
Akakubali.
akafanya hivi.
Wewe. Sasa tunasemaje?
Tukasema
Huyu
Ndio.
Ally Kamwe, huyu Ally Kamwe.
ni Ally Kamwe. Huyu unajua kwa nini alikubali kuwa ni Ally Kamwe?
Kwa nini?
Kwamba yeye anaamrisha watu wavae vipensi, wapake mafuta.
Umeona?
Wewe umevaa kipensi kia.
Sasa kwenye mpira
Hii kaptula sio pensi.
Hiyo kaptula.
Hebu kwanza angalia mguu wa mume.
Tofautisha kaptula.
Oya, mwambie angalia mguu wa mwanaume bwana. Huu mguu umepaka
Mguu bia.
Nimeuona.
mafuta huu. Huu haujapaka.
Haujapaka mafuta.
Jana watu walipaka mafuta.
Nimeuona.
Na ndio maana hata huyu baada ya kusikia Ally Kamwe akapiga
Jao.
Akapiga makofi.
makofi.
Akashangilia.
Wewe, wewe, Kamwe, Kamwe.
Akapiga makofi. Akaangalia huko.
Watu wewe.
Angalia mpaka iname hivi. Ndio anaona.
Ndio anaona.
Tunaona?
Kwa hiyo hakika hivi hao.
Haoni.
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 Haoni mpaka afanye hivi.
Paka wewe.
Mpaka afanye.
Ye mna utani wa ngumi.
Sio ngumi.
Hapana.
Kakubali.
Sisi sio kwamba ni utani wa ngumi.
Kakubali.
Sisi tunapenda kazi anayofanya bwana Ally Kamwe, tunapenda kazi anayofanya Ahmed Ally, wanatufurahisha.
Ndio.
Isipokuwa hiki kitu cha kusema watu wakunje nguo wapake mafuta, mimi mpaka sasa hivi
Ngumu.
Amekosea.
Ni ngumu.
najiuliza mbona mashehe hawajakemea?
Kwa hiyo kilichouma ni wenzani kupaka mafuta na kuvaa vipensi.
Wanapakaje mafuta?
Ndio.
Cha kwanza sikiliza.
Wanafundisha watu tabia mbaya.
Cha kwanza amepaka mafuta.
Wewe unapakaje mafuta?
Wapa yeye mafuta.
Yaani mwanaume unapakaje mafuta
Wapa mafuta.
Picha linaanza.
unavaa kipensi kimekaa huko.
Oya ngoja. Picha linaanza.
Mwili unamelemeta hivi. Wewe fikiri inakuwaje? Si kuna nio mimi baki ninashangaa tu macho yanatoka.
Picha linaanza, kuna mtu kashinda kwa Baraka Mpenja.
We.
Picha linaanza, kuna mtu kashinda kwa Baraka Mpenja.
Kwa sababu ya kuvaa vipensi.
Huyo bwana kapaka mafuta kabisa, amenona.
Kapaka mafuta. Katakata. Mambo gani hayo?
Okay, sawa sawa. Leo Power Dynamos ngapi? Maana mashabiki wenzenu wanazungumza tatu tatu. Kuna siri gani kwenye goli tatu?
Leo kuna mbili.
Mbili. Leo kuna mbili.
Mbili leo.
We, mbona mnabadilika?
Kuna mbili, hatubadiliki, ndio ukweli uliopo.
Kuna mbili. Sisi ndio tunasema. Tuna mbili kwa sababu tunahitaji kila Mtanzania anayevuka boda pale ya Tunduma apite free.
Tukiwafunga nyingi tu watatuzuia mpakani.
Watatuzuia.
Kwa hiyo mnaogopa kuwadhalilisha.
Wapite free.
Hataki kuwadhalilisha.
Tunawatengenezea njia wengine ili waje vizuri.
Sisi hatuko kwa ajili ya kudhalilisha timu ambazo zinatoka group stage. Ndio maana sisi tukiwafunga tunaenda nyumbani kimya kimya, hatusherehekei. Umeona? Sio wenzetu jana wamefunga timu tu wamesherehekea.
Tunaona watu wamelala hapa, wamesherehekea.
Wamelala huko kwenye mabaa yote. Mimi kila jana kila pub unaoingia naambiwa imejaa hapa toshi humu ndani. Kila ninapoingia kumejaa. Nikiuliza nini? Wao mashabiki wa Yanga wanasherehekea kuingia group stage. Nikasema jamani, yamekuwa haya.
Sisi tunataka kwenda finali.
Sisi tunaenda kushangilia finali.
Fainali ndio mnakwenda kushangilia nyie.
Finali.
Ally Kamwe mbona kichwa kikubwa? Wewe.
Kuona eti mpaka kaa hivi. Sasa si tabia mbaya.
Angalia jicho.
Kama vipi tuwe tunambeba hivi Ally Kamwe. Alafu unajua jana kuna kitu nilikuwa namwangalia sana Ally Kamwe, alafu
Anafaa.
Hii miwani au
nikamwangalia miwani.
Macho, macho.
macho.
Umeona sasa nasikia wanataka kuweka Ally Kamwe Day.
Watu kuna watu wanasema eka wa Ally Kamwe.
We, usiniambie.
Sasa au tunamnunulia miwani.
Watu wote tunamnunulia huyu miwani Ally Kamwe, Ally Kamwe Day atakuwa na miwani mpya, sio ile ile anavaa kila siku.
Vaa miwani.
Umejichora Chama hapa. Mechi iliyopita Chama amebamiza kweli.
Ya, unajua kwa nini Chama? Chama ni mchezaji ambaye nchi hii anafananishwa na watu takriban wanne. Na kutajia, umeona hii namba hii? Hii namba
17.
17.
17. Yaani hapa kuna Pacome Zouzoua, wanakuwa wawili hao. Pacome Zouzoua.
Wanne, Pacome wanne.
Pacome Zouzoua wawili hao.
Pacome na Zouzoua.
Kuna Aziz Ki mmoja huyo.
Alikuwa na siku yake jana.
Kuna mtu anaitwa Max Nzengeli. Tunapata hao wanne.
Kweni serious.
Ya mara nne, maana yake 4 mara 4 unapata ngapi hiyo? 10 na umezidisha moja.
Saba, huyu jamaa.
Nne mara tatu. 4 mara tatu.
Ya
12.
Unapata 18.
Kwa umezidisha.
16.
Jamani.
Sabati alikuwa
Mwalimu wa hisabati
Ngoja kwanza.
Ukipiga 4 mara 4 unapata 16. Si unanielewa? Sasa huyu mmoja huyu ili iwe 17, unajua ni nani? Anaitwa Gary Diaucho. Huyo mtu alimpa jina la dokta wa mpira. Kumbe wakasahau kuna mtu anaitwa Tipo C Mwamba Lusaka.
Mwamba wa Lusaka tree. Yaani sikiliza.
mwenye mji wake.
Huyo ndo mwenye mji.
Triple C ina maana kubwa.
Mwamba Tipo.
Mwamba wa Lusaka.
Alafu tunachoomba hivi, yule mwenye kitabu ni nani?
Tusubiri nimalizie. Ngoja.
Anaitwa majina. Baba yake nani?
Ngoja. Baba yake.
Baba yake. Basi mwambie atafute jina jingine la kumpa Chama.
Alafu kuna liwe kubwa. Unajua chama ukizungumzia chama unazungumzia Chama cha Mapinduzi, unazungumzia Chama cha Wananchi, cha vyama vyote duniani.
Vyama vyote duniani.
Kwa hiyo Chama, wacha vitu anavyofanya bado ni mkubwa sana. Kwa sababu ka compare vitu vingi.
Tunaombi. Tunaombi.
Ombi letu kubwa.
Tunaombi kwa Ahmed Ally, semaji la Kafu, kuelekea Super League. Kuelekea Super League.
Tarehe 20.
Tarehe 20.
Wanasema kuiga ni vibaya, lakini sisi hatuigi, isipokuwa tunahitaji Chama Day. Chama Day itakuwa na vitu vingi, kwa maana dunia nzima itakuwa ni Chama Day, kwa sababu Chama anabeba vitu vingi.
Wanasema mmewaiga.
Hiyo sasa
Hatuwaigi kwa sababu yule ni Chama, yani chama cha CCM,
chama cha
Mmeiga dei sasa kuiga.
Chama cha Mapinduzi, mbele kwa mbele.
basi tutaita chama siku.
Tutakutana baada ya mechi.
Nashukuru.
Bana wewe. Au umeona huo mdoli bwana? Huo mdoli anamuita huyo ni ALLY Kamwe. Watu wana utani wa ngumi kweli kweli. Sasa huu ndo utamu ambao kila siku nakwambia baada ya mechi mambo yanakuwa mazuri kweli kweli, na tusubiri tuone dakika 90 zitamalizikaje. Simba wataenda makundi, safari yao itaishia hapa. Mimi na wewe hatujui, tunasubiri dakika 90. Mechi ni saa 10 kamili hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kishamba Media kama kawaida tuko hapa mapema kabisa, tunakujuza kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Bwana Claudio, mtu chuma kabisa, ana baya, amepoa tajiri. Siku njema.